Habari, karibu sana katika mafunzo haya ya video ya afya kutoka hapa Nature Care, na mimi Dr. Nature, na karibu sana katika somo la leo ambao tutakwenda kujifunza kuhusu tezi dume ni nini hasa na magonjwa yake yakoje. Kwa sababu tezi dume kama tezi dume kama unavyoiona kwenye picha sio ugonjwa. Tezi dume ni kiungo mojawapo cha mwili ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza vimajimaji ambavyo vinaungana pamoja na mbegu ili kutengeneza shahawa. Vimajimaji hivyo ni muhimu sana kwa ajili katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo tezi dume kama tezi dume sio ugonjwa, ila tezi dume ni kiungo mojawapo, yani tezi mojawapo katika mwili wa mwanaume. Na ipo hapo chini ya kibofu. Hiyo kubwa unayoiona hapo juu yenye rangi nyekundu na ukuta mnene, hicho ni kibofu cha mkojo ambacho kimekatwa, na hivyo hicho unachokiona hapo kwa chini yake ambacho kimekaa kama kuzunguka shingo ya kibofu hapo chini, hiyo ndiyo tezi dume, nayo pia imekatwa. Kwa hiyo imezunguka ile njia ya mkojo. Sasa maana yake kitu chochote ambacho kitatokea kwenye tezi dume, kwa maana labda tezi dume ikaongezeka ukubwa kama inavyoonekana kwenye picha ya mkono wa kulia hapo, maana yake itakuwa inasababisha ile njia ya mkojo kuweza kuziba na hivyo kuanza kutengeneza matatizo ambayo yanatokea baada ya hapo. Magonjwa ya tezi dume ambayo inaweza yakatokea, ugonjwa wa kwanza ni saratani ya tezi dume. Saratani ya tezi dume dalili zake ni mkojo kuwa dhaifu na unakuwa unatoka mara kwa mara, lakini maumivu wakati wa kukojoa, damu au shahawa kwenye mkojo. Kwa hiyo unakuta mtu anakojoa mkojo umechanganyika kidogo na damu au shahawa, maumivu yasiyokoma ya uume, mgongo au kiuno, uchovu, kizunguzungu na shida katika kupumua. Hizo ni baadhi ya dalili za saratani ya tezi dume. Lakini kuna vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akaweza kupata tatizo hili. Mojawapo ni historia ya familia ya ugonjwa na umri mkubwa. Naposema historia ya familia ya ugonjwa ni kwamba endapo kama kwenye familia kuna mtu au kwenye ukoo kuna mtu ambaye amewahi kupata ugonjwa huo wa tezi dume, ni rahisi kwamba mtu mwingine katika familia ile anaweza akarithi ile hali ya udhaifu na kuwa na huo ugonjwa wa tezi dume. Lakini ugonjwa huu mara nyingi unatokea katika umri wa miaka 55 kuendelea mpaka 70, 80 huko juu. Kwa hiyo haiwezekani au ni mara chache sana kukuta mtu mwenye umri mdogo kuliko huo akaweza kuwa na akapata ugonjwa huo. Lakini mara nyingi ugonjwa huu unaanza katika miaka ya 20 mpaka 30 hivi ndio ambapo unaanza. Kwa hiyo unachukua miaka 10, 15 mpaka kuja kuonesha dalili zake. Kwa hiyo unakuwa taratibu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba unatumia vitu ambavyo au unakuwa na tabia ya tiba ambayo haisapoti ukuaji wake, kwa sababu kama utazembea katika umri huu ulionao 20, 30, maana yake unajitengenezea matatizo hapo baadaye kuweza kupata saratani ya tezi dume. Lakini ugonjwa wa pili ambao unaweza ukapata tezi dume ni kuvimba kwa tezi dume. Ile saratani ya tezi dume pamoja na kwamba imevimba, lakini ile ni saratani. Huu ni ugonjwa mwingine. Kuvimba, sio kila uvimbe ni saratani. Kuna uvimbe mwingine tu ni wa kawaida na sio saratani. Kwa hiyo hapa nazungumzia kuvimba kwa tezi dume kama unavyoonekana hapo kwenye picha. Sababu ambazo zinaweza kusababisha kuvimba kwa tezi dume, yani BPH, ni mabadiliko ya homoni. Mfano kama mwanaume akiwa na estrogen nyingi inaweza kusababisha tezi dume ikavimba, au magonjwa ya mishipa ya damu pamoja na upungufu wa madini ya zinki inaweza yakawa ni sababu mojawapo. Sio lazima kwamba yakitokea haya tezi dume litavimba, hapana, lakini vitu hivi vimeonekana kuongeza uwezekano wa tezi dume kuweza kuvimba. Lakini kuna ugonjwa wa tatu ambao unaweza ukapata tezi dume ni maambukizi katika tezi dume. Unaweza ukapata maambukizi mbalimbali na yakaweza kusababisha kuvimba kwa tezi na maumivu. Hutokea kwa wanaume ambao wana umri chini ya miaka 50, na hii ni maana yake ni kinyume na ile ya kuvimba kwa tezi dume kama kuvimba kwa maana ya BPH. Na kuna aina zinazotokea ambazo zinasababisha na maambukizi ya katika tezi dume. Ni kuna ile ambayo inasababishwa na vimelea kwa maana ya bakteria, na ile ambayo haisababishwi na vimelea, lakini kuna ile ambayo ni sugu. Kuna vitu vingi pia tutabidi tuendelee kujifunza. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kuendelea kuwa pamoja na kufundishana elimu hii adhimu ya afya kupitia Nature Care. Hakikisha umesubscribe. Ni mimi Dr. Nature, nakukaribisha sana na kutakia kila laheri.